Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, ni heshima mbele za Mungu wetu tena kwa kutupa nafasi ya kutumika katika manispaa yetu ya Temeke. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa nafasi ya wito huu mtakatifu wa kutumikia katika manispaa yetu ya Temeke kama mimi mkurugenzi. Na nikiwa mkurugenzi wa manispaa ya Temeke tumekuwa na miradi mbalimbali ambao kuna wenzetu kutokana na fedha za kutoka nje, lakini ambazo ni mkopo wetu ambao tunalipa, na tuko katika eneo hili la Kijichi katika manispaa yetu ya Temeke. Eneo hili la Kijichi tuna mambo makubwa mazito ambayo ukitizama ukiwa kama hauna roho wa Mungu huwezi kutambua, lakini kama una hofu ya Mungu na kujua ya kwamba nchi yetu inakwenda wapi, utajua kabisa tunakwenda in another level. Na Temeke tunasema, tuna msemo wetu tunasema Temeke tunakwenda kwenye viwango vingine. Na nchi yetu ya Tanzania kupitia rais wetu mpendwa John Joseph Pombe Magufuli anatupeleka viwango vingine. Kama mnavyoona sasa katika eneo hili la Kijichi, nyuma yangu hapa ni jengo la soko la fanya biashara wadogo wadogo. Tuna vizimba vya kutosha hapa ndani vya kuchukua karibu zaidi ya watu 150. Nyuma yangu hapa vizimba vya kisasa kabisa, na kila anayekuja kufanya biashara hapo ana mahali pake pa kuchaji simu, ana mahali pa kuweka vitu vyake, mahali pa kisasa kabisa. Lakini si haitoshi tu kwa wale ambao watauza bidhaa za kuharibika. Nyuma ya jengo hili kuna sehemu ya cold rooms ambazo ni mahali pa kuhifadhi vitu vya vyakula katika sehemu ya majokofu. Kwa hiyo kama mtu anauza nyanya zake, anachukua nyanya zake anazouza kwa leo, anazileta kwenye soko, anawauzia watu, zinazobaki anarudisha kwenye cold rooms. Ni vitu vya kisasa vikubwa ambavyo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli ametupa neema ya kufanya katika eneo hili la Temeke. Lakini kana kwamba haitoshi, kama ukiangalia ndugu watangazaji na waandishi wa habari, katika maeneo yote mnaona hapo kuna bucha za nyama za ng'ombe, za samaki pamoja na vitu vyote vitoweo vitazunguka katika maeneo haya mnaoyaona, hizo zimezunguka mpaka huko. Lakini kana kwamba haitoshi, mbele ya village hii kuna eneo la mabasi, terminal buses. Kwa hiyo mabasi yatakuwa yanashusha wananchi hapa mbele tu ya ofisi au mbele ya masoko haya, mbele ya supermarket hizi. Ukiingia huku ni zaidi ya Mlimani City, huku ni zaidi ya Oysterbay. Hii ni Temeke mpya in another level. Na kama una uwezo wa kuelewa ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya katika nchi yetu, hapa ndipo unaanza kuelewa kwamba wananchi wa kawaida hawatanunua tena nyanya zikiwa chini, watanunua nyanya zikiwa kwenye vizimba. Lakini nataka niwaambie jambo moja ambalo nakwenda kulifanya ambalo la tofauti. Tumepata nafasi, Mheshimiwa Rais ameturuhusu kwenda nje ya nchi kwenda kujifunza wenzetu wa China wanafanyaje, kwa nini wamefika hapo. Kule Uspanish wenzetu wamefikaje hapo. Tumejifunza mambo makubwa. Mfanya biashara yoyote anapoanza biashara yake ni vizuri ukampa nafasi ya kufanya biashara bila kulipa kodi. Na sisi manispaa yetu ya Temeke tunakwenda kuwaruhusu wananchi wetu wafanye biashara kwa miezi 3 bila kulipa kodi. Na hii nataka tu wafike mahali wajengewe uwezo. Wakishapata uwezo huo, baada ya miezi 3 sasa wanaanza kulipa kodi. Eneo ambalo Mheshimiwa Rais wao amewajengea waingie. Na hii ndiyo sera ya Chama cha Mapinduzi ambayo mimi kama mkurugenzi naitekeleza katika manispaa ya Temeke. Nataka niwahakikishie Temeke ni kitu kingine, na hapa kazi inaonyesha kabisa mimi natekeleza sera ya Chama cha Mapinduzi, na ndiyo tumeelekezwa na ndiyo iko ilani inaongoza chama, inaongoza serikali. Nataka niwahakikishie wananchi wakifika hapa wakiapply, watakaokubalika, kama mmeona kama nafasi 150 ni chache, na unajua wata apply wengi, na watakao apply hakuna cha kuapply kwa fedha, ni bure. Una apply, tunakuangalia, wanakuassess wataalamu, unaingia hapo unaanza kufanya biashara, na kwa miezi 3 unafanya biashara bure, unasonga mbele. Hii ndio nchi yako inayojengwa na Rais Pombe Magufuli.